Umeutazama mchezo wa leo, pengine ni Watanzania wengi wameumizwa na matokeo waliowapata Simba Sports Club. Binafsi umeuonaje mchezo wa leo?
Mchezo ukishakuwa hauna matokeo mazuri ni dhahiri ni mbaya.
Mnyama amekwama wapi? Ametangulia kwa bao mbili zinarudishwa zote na kosa ya penati ambayo pengine ingeashiria kukosa hata alama moja aliyoipata leo.
Nadhani siko kwenye nafasi nzuri ya kufanya uchambuzi, lakini matokeo sio mazuri.
Ndio.
Tumesikitika kwa sababu wale hizi timu za Simba, Yanga, Azam, Singida zinaliwakilisha taifa. Kwa hiyo matokeo yote ambayo yanakuwa ni kinyume na matarajio yetu yanakuwa ni mabaya.
Ukiwa kama mdau, pengine hata shabiki, kwa kujaribu tu kutoa maoni yako, pengine wapi Simba warekebishe, maana ni kama vile wameiaga rasmi safari ya michuano ya klabu bingwa. Lipi ungependa kusema?
Nadhani wapo wataalamu wa fani hiyo watachambua vizuri na watatoa maoni na ushauri, lakini mimi kwa kifupi, matokeo hayakuwa mazuri. Ni timu inayowakilisha taifa, kwa hiyo tumepoteza. Hii draw ni sasa na kupoteza kwetu.
Baada ya goli mbili uliona kwamba pengine Esperance wana nafasi ya kurejesha ama Simba walizubana ikapelekea nafasi kubwa kwa Esperance kurejesha goli zote mbili?
Tumeelezwa mara kadhaa wale wanayejua masuala ya soka kwamba mchezo huu ni dakika 90. Kwa hiyo huwezi kushangilia kwamba umeshinda wakati dakika zingine bado zipo. Kwa hiyo kilichofanyika kinasikitisha, lakini hakishangazi.
Pole kwa matokeo.
Asante.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.